Ina maana ni sawa na kutoa huduma wakati wowote. Na mimi IGP na bahati, jana nilikuwa natoa tamko la serikali la kuruhusu magari kutembea masaa 24. Leo nakuja kuzindua mpango wa mobile money masaa 24. Ni masaa 24 tu kwenye jeshi la polisi. Hongereni sana. Na hii inawezekana tu kwa kuwekeza kwenye mifumo ya kidijitali kama URA SACCOSS mlivyofanya. Ninafurahi kuwa kupitia matumizi ya mfumo huu wanachama wenu watakuwa wakijihudumia wenyewe popote watakapokuwa. Kwa kufanya hivi, mmeunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya Ulinzi na Usalama, ambaye kwa nyakati tofauti amesisitiza kuwekeza kwenye matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu ya umma. Kwa dhati kabisa nawapongeza Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, Bodi ya URA SACCOSS na utendaji wa URA SACCOSS kwa ubunifu, uweledi na umahiri wa kukivusha chama kutoka kwenye mfumo wa analojia kwenda kwenye mfumo wa kidijitali kwa lengo la kuongeza uwajibikaji, uwazi na uwajibikaji. Pongeze wanachama wote wa URA SACCOSS Limited kwa kuendelea kukiamini chama chenu na kukiunga mkono kwa hali na mali. Aidha, nawapongeza sana kwa kuendelea kuwa kinara mara tatu mfululizo kwenye utoaji wa huduma bora za SACCOSS nchini. Wahenga walisema ukiona vyaelea vimeundwa. Bila shaka waundaji wa mafanikio yote haya ni ninyi wanachama na viongozi wenu. Mniruhusu kwa mara nyingine niwape hongera sana.
Kama mlezi wa chama, nichukue nafasi hii adhimu kuipongeza bodi ya chama, watendaji na wawakilishi wote kwa ujumla kwa kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa uendeshaji wa shughuli zote za chama unafanywa kwa weledi na kusaidia kufikia mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, chama kilipoanzishwa mwaka 2006 kilianza na idadi ya wanachama 4300 tu, lakini hadi kufikia tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2023, asilimia 91 ya watumishi wa jeshi la polisi wamejiunga na ushirika huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue mchango mkubwa wa mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Afande Saidi Ali Mwema ambaye ameomba udhuru na hatupo naye hapa leo hii, kwa ubunifu na maono yake ya kuanzisha ushirika wa URA SACCOSS Limited mwaka mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2006, na hakika tunashuhudia matunda ya ushirika huu katika kutoa huduma bora za kifedha na mikopo ya bei nafuu kwa watumishi wa jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo tunashukuru juhudi za serikali ya awamu ya sita za kuimarisha maslahi bora kwa wafanyakazi wake ikiwemo watumishi wa jeshi letu la polisi. Lakini pia URA SACCOSS Limited imekuwa ni nguzo imara katika kuhakikisha kuwa watumishi wa jeshi la polisi na familia zao wanatumia vema vipato vyao ili kuboresha ustawi wa maisha kiuchumi na kijamii kwa kutoa huduma za kifedha zenye gharama ndogo na masharti yaliyo nafuu.
Chama kimeendelea kukua kwa hisa kufikia hisa zenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 11.54 hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023 ikilinganishwa na hisa zenye thamani ya shilingi zenye thamani ya fedha za Kitanzania milioni 17.02 mwaka 2006 chama kilipokuwa kianzishwa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kimeendelea kuongeza bakaa ya akiba yenye thamani za fedha za Kitanzania bilioni 94.47 ilipofika Juni 30, 2023 ikilinganishwa na akiba ya shilingi za Kitanzania milioni 76.
nukta 4.74 zilizokuwepo wakati chama kinaanzishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya mikopo pia nayo imeendelea kuongezeka hadi kufikia mikopo 121,299 yenye thamani za fedha za Kitanzania bilioni 465.17 mwaka 2023 ukilinganisha na ilivyokuwa wakati tunaanza chama, ambapo chama kilianza na mtaji sifuri. Nasema sifuri kwa sababu wanachama baada ya kukusanya fedha zao ndipo ikaanza kusomeka, lakini chama kilipokuwa kinaanzishwa hapakuwa na fedha ya aina yoyote.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.